Huwezi kuajiriwa benki. Na ukitaka kujifunza hesabu njoo Yanga Afrika. Unaona hesabu zinasoma hazisomi?
Kwa mtu anayejua hesabu lazima atembee na kalkuleta.
Kalkuleta nimekuambia tushazitumia. Leo Jumatatu shule zimefunguliwa, tumepeleka shuleni. Si tushamaliza kazi nazo, Mr. Blaza.
Kwa hizi pointi tatu za huko hazijumlishwi.
Zepi?
Hizi wazifanyii
Hizi tayari zipo, waje tu.
Kwa hizi ni kuziongeza tu juu pale.
Pointi tatu tayari bado kuziweka tu, tayari zipo pointi tatu. Huu uwanja Benjamin William Mkapa kuna geti la kuingilia, kuna geti la kutoka.
Bwana.
Rais alishaongea mechi na Mazembe. Rais mwenye rekodi zake ndani ya nchi hii alishaongea tunaenda kucheza robo finali, hakuna mzuiaji, kwa sababu si hajawahi kutudanganya ndani ya maisha yake. Ndio mpaka sasa hivi viongozi wote wa nchi hii wa mpira hakuna mwenye medani zidi yake.
Fundisho hilo.
Ndio maana nikakwambia rais wa mpira huwezi kufananisha na hawa wauni.
Wauni tena? Matajiri kabisa ni wauni.
Tajiri nani? Tajiri mechi na Mazembe kawapa wachezaji milioni 500, mechi ya jana milioni 500. Mwambieni tajiri wenu anaishi kwa ajili ya mikopo kama hajafilisika. Wewe uliwahi kukaa duniani tajiri ukasikia anaishi kwa mikopo?
Matajiri wengi wanakopa.
Na kugea mweki moja blaza kusudi nikununulie chai kama utaweza. Ukitoa Simba, ukitoa Simba nitajie duniani timu gani inafadhiliwa na Muhindi?
Ukitoa?
Ukitoa Simba duniani nitafutie timu ambayo mdhamini Muhindi au tajiri Muhindi duniani.
Tu Google nini?
Google.
Esperance.
Mwarabu. Mwarabu, Esperance Mwarabu ndio wenye timu hao duniani. Hao ndio wenye timu duniani. Muhindi wenzetu wafanyakazi wa ndani.
Hii tutaigugo hiyo.
Kagugo alafu njoo Muhindi mfanyakazi wa ndani. Muhindi kazi yake kuosha vyombo, sio kupewa timu. Sisi tulikopo naye. Labda nikwambie, akaja kutuambia anatudai sisi sote vichwa tulishika hivi. Sasa leo hii Simba wamempa Muhindi kwa milioni 20, bilioni 20, thamani ya Mzize kuuzwa.
Mzee wangu. Thamani ya Mzize si milioni.
Hukusikia Yanga washazungumza, sio bilioni moja. Yanga washazungumza. Anaomtaka Mzize bilioni 20 ndio thamani waliwekeza Simba. Timu mzima ya Simba ile bilioni 20 ndio sawa ya thamani Mzize mmoja.
Mzize mmoja.
Mzize mmoja. Na ndio maana nikakwambiaje goli moja la klabu bingwa sawa kwenye shirikisho magoli 5. Ila kile kichaka wanachojificha wakumbushe. Hesabu zinasoma. Watu wakiingia robo finali shughuli imeisha.
Shughuli imeisha.
Kelele zile mimi mkubwa mimi mkubwa wakumbushe itakuwa duniani hakuna tena. Yanga sio dua.
Dua zizidi mzee wangu.
Sio dua.
Hao Mwarabu anaweza kama
ndio kitu tunachoenda kukifanya.
Mwarabu
sio dua. Ndio kitu tunaenda kukifanya. Mwambie huku klabu bingwa. Kule shirikisho walipo akiingia makundi kapata pointi moja.
Lakini mimi simetoka huko huko.
Zilipendwa. Sisi tumetoka muda mrefu. Sisi tulianzia shirikisho tukaja klabu bingwa. Sawa? Angalia hao vichekesho wameanzia klabu bingwa na kuja shirikisho. Ndio utajua viongozi timamu wapo upande gani.
Watu wametoka?
Wao wametoka klabu bingwa. Wamekuja shirikisho. Yanga wametoka shirikisho wamekuja klabu bingwa. Sasa wewe utaona wewe viongozi wenye akili wako wapi?
Na mnaenda kuishia wapi? Au mtakuwa kama wao?
Sisi hatuwezi kwenda kuishia robo. Hata mwaka jana tulitaka kuonesha mfano, tulitolewa kwa dhuluma. Tunaomba mwaka huu marefa wakachezeshe, waone wapi panapovuja. Hii ndio Yanga Afrika. Sisi tuna quality ya wachezaji ya kwenda kucheza finali. Sisi hatujasajili quality ya wachezaji kwenda kucheza robo finali shirikisho. Kwa ile timu yao inavyocheza huwezi kuiona. Hakuna mwana Simba mwenye matarajio ya kuiona timu yake inaenda kucheza robo finali au nusu.
Okay.
Huoni inacheza kama gari na wakapa inazima hapa. Hili ni gari ni bovu. Mwenye macho haambiwi tazama. Mashabiki wa Simba walitizama mechi yao saa 1, walisimama kwa macho kuangalia Saa 4. Kwa sababu mwanamume anachelewa kulala.
Na tuwaone.
Nakwambia mwanamume siku zote, mwanamke anawahi kulala kwenda kutandika neti. Mwanaume anachelewa. Wameona na wamejua. Tofauti imeonekana kati ya saa 1 na saa 4. Wewe mwenyewe umechambua quality iko wapi? Hii ndio Yanga Afrika.
Huwa mnajisikiaje kama mwenzenu kabla ya mchezo wa mwisho anatangazwa kwamba tayari amefuzu, alafu nyinyi mnaomba Mungu mpaka itakapomalizika mchezo wa mwisho?
Sisi hatuombi Mungu, hapa nikwambie yeye kafuzu mashindano gani?
Tayari amefuzu kabla ya mchezo mmoja.
Mashindano gani? Nimekuuliza. Kombe na klabu bingwa sawa?
Mnajisikiaje?
Nimekuuliza swali, na klabu bingwa sawa?
Ni michuano yote ya CAF lakini
Tu kuna tofauti. Kule kwa wanakocheza Yanga wanacheza mabingwa. Mtu bingwa kwao kashika nafasi ya pili, ndio wanacheza klabu bingwa. Shirikisho wanacheza nafasi ya tatu na ya nne. Hapo inaweza kuwa sawa?
Mimi swali langu tu, mnajisikiaje?
Sisi hatujisikii chochote kwa sababu ipo shirikisho. Angekuwa klabu bingwa tungeumia, lakini ipo shirikisho. Shirikisho hakuna anachokifanya, sisi hatujafanya. Sisi tushapita huko. Shirikisho akitaka kutuumiza sisi achukue kombe. Akifika robo, si nusu finali, marejeo.
Marejeo ya picha.
Marejeo. Kwa sababu Yanga kashapita humo.
Si unaona kwa booster anayefunga anaweza akachukua.
Kwa booster ile shehe wangu akifika nusu finali njoo chukue 50,000.
Si tunaona kina Elia ameshuka.
Nakwambia tena kwa booster ile rafiki yangu akifika nusu finali njoo chukue 50,000.
Kwa muone Elie Mpanzu anaondoka na mtendaji na mwenyekiti wake.
Elie Mpanzu kama Yanga anakaa jukwani.
Kwa klabu ya Yanga.
Huwezi kwenda kusajili mchezaji wa quality ile, quality ndogo. Hani yule na Dennis Nkane, mimi namchukua Dennis Nkane. Mpanzu na Dennis Nkane, mimi namchukua Dennis Nkane.
Bwana.
Dennis Nkane kacheza mechi moja klabu bingwa Zanzibar, akatoa assist ya goli. Sawa, unakumbuka? Yanga inataka kufuzu. Dennis Nkane alianzishwa na Gamondi Unguja, alitoa assist ya goli. Mpanzu mpaka leo kacheza mechi ngapi za klabu bingwa? Ana assist. Kama anayo assist njoo ngugea chai. Sasa wachezaji kama wale Yanga kashavuka huko.
Kwa mantikio ukitaka kusema amevuka, haya tumwangalie Israel Mwenda sasa. Amesajiliwa lakini bado hajatambulishwa na Yanga.
Yanga ewa, hili swala nilitaka mniulize kusudi nikujibuni kwa sababu wengi hamuijui Yanga Afrika, kila mtu anaongea lake mitaani. Yanga kwanza haidaiwi.
Yanga
haidaiwi na mtu yeyote.
Mbona sisi tumeona barua, mbona tumeona barua kwamba
Subiri basi, anakuuliza. Hizi barua zinaendelea siku zote. Kwani ndio kwanza leo?
Na msemaji kasema mkiona barua imekuja bwana tayari watu basi mambo yameshakaa sawa.
Barua nini umeiona?
Barua ya CAF.
Imesemaje?
Kwamba mdaiwa mnadaiwa mlipe, mmezuiliwa kusajili.
Tumezuiliwa, tumefungiwa.
Mmefungiwa, mna madeni.
Tumefungiwa. Nikuulize swali. Yanga dirisha kubwa mlisema imefungiwa. Ilisajili je sajili?
Siliclear vitu vyake.
Sasa kafungiwa au kasimamishwa?
Mlilipa.
Ujue wachambuzi na waandishi wa habari, hapa ndipo mnapofeli.
Tunapofeli na tunaona barua.
Kuna kufungwa na kuna kufungiwa na kuzuiliwa, vitu viwili tofauti. Kuzuiliwa maana yake ukishalipa unasajili. Kufungiwa kama alivyofungiwa TP Mazembe miaka 3 usajili. Hata kama ukilipa pale ndo bado ukafungiwa, bado ndo ukafungiwa. Yanga alisimamishwa.
Na kwa mantikio ni deni pia.
Siusha leo sijakwambia sio deni.
Tunazungumzia.
Sijakwambia sio deni, na hakuna duniani mwanamume uliotimia ukakosa deni. Basi wewe sio mwanaume hujatimia.
Mwanaume lazima una deni.
Mwanamume lazima uwe na deni. Kama una deni si unaweza kulisha familia yako njaa? Mwanamume lazima udaiwe. Hata mimi ukija nyumbani kwangu ukitaka kuoa mwanangu, kama udaiwi sikupi mke. Sababu najua ipo siku mwanangu atakufa njaa.
Okay, utashindwa kukopa.
Si utaogopa kukopa?
Okay.
Yanga nikwambie, Mwenda tayari mpaka shirikisho ametoa leseni. Ni mwalimu tu bado hajaamua kumpanga. Na timu leo jioni itaingia hapa. Kesho au kesho kutwa tunamtangaza winga na anacheza klabu bingwa.
Mnamtangaza winga, mnamwacha Israel Mwenda.
Tunamtangaza winga Israel Mwenda mchezaji wa Yanga na atacheza na leseni yake ipo. Na tunatangaza winga na atacheza. Na kwenye timu yenu kuna mchezaji wetu.
Au yatabaki kama Baleke.
Baleke kafeli.
Baleke kafeli.
Sisi Yanga tofauti na Simba. Sisi subiri kwa anakuambia Yanga
Wanasema mmekurupuka.
Nataka nikwambie sisi hatukurupuki, ukiwa na hela ukurupuki.
Ukiwa na hela ukurupuki. Sisi Yanga hatuna rafiki wa kudumu kama Marekani. Tulimsajili Baleke kafeli, nenda. Tunasajili mtu mwingine. Huruma ipo Simba. Yanga haina huruma.
Mlimsajili Okla kafeli.
Twende tumia pesa ikuzoee. Na kama pili nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, usiombe uwe na pesa afu ukaumwa sukari. Huwezi kutumia pesa, ndio sasa tajiri wa Simba ana pesa afu anaumwa sukari.
Du. Kwa manake
Sisi tunaongozwa na Mwarabu. Humuoni kwenye mitandao, humuoni kwenye media. Yeye kazi yake anatoa hela tu. Watu wanafanya kazi. Hiki kitu anachokifanya Mwarabu wa Yanga, angefanya Muhindi sasa kila mitandao anaonekana yeye.
Bwana. Bango hilo. Bango.
Nakwambia tena, hichi kitu anachokifanya Mwarabu wa Yanga, angekifanya Muhindi, kila mitandao ungemuona yeye anajisifia. Kwa sababu anajisifia Muhindi mfanyakazi wa ndani. Anaona kitu cha ajabu. Waarabu swala la kawaida.
Kufanya makubwa.
Ndo kama sasa hivi mnakaa mnamfananisha Ally Kamwe na Ahmed Ally. Yaani mnafananisha mbingu na ardhi. Yaani mnamweka msemaji na mchekeshaji.
Lakini wenyewe wanajiweka kwenye level sawa.
Nakwambia huwezi kuweka level sawa msemaji na mchekeshaji.
Au hujasikia wakiongea? Wenyewe
Ahmed Ally yeye mchekeshaji, watu wacheke. Hivyo twende kwenye vigezo vya Ahmed Ally na Ally Kamwe tupate ubora.
Mafanikio ya timu au msemaji kama msemaji?
Hadi mafanikio msemaji, kwani una mafanikio si ndio yanapita kwako?
Kwani msemaji ili awe bora inakuwaje?
Msemaji awe bora, watu waende uwanjani, watu wasafiri na timu zao, watu wakate tiketi, twende.
Ahmed akifanya hicho.
Lini? Kuna kitu kakifanya Ally Kamwe nchi hii mpaka ataondoka duniani hawezi kufanya mtu mwingine.
Kipi hicho?
Nikutajie. Cha kwanza, siku ya mwananchi kajaza viwanja viwili. Nani kafanya hivyo?
Siku ya mwananchi?
Kajaza viwanja viwili huku na huku. Nani kafanya?
Haji Manara.
Hajawahi kujaza viwanja viwili.
Na alifanya
Hajawahi kujaza viwanja viwili.
Haji Manara ndo alianza akafunga na Uhuru.
Hajawahi kujaza viwanja viwili. Alifunga kamera upande wa pili, TV, watu hakuna. Tulikuwepo, si mimi nipo. Hakuna.
Na Ahmed alichokifanya, Ahmed kajaribu kuwaweka watu mashabiki wa Simba kwenye level, kwenye hali fulani hivi, na baada ya kuwa na kutokuwa na mafanikio.
Na pili kafanya nini? Hali gani? Nitajia hali gani? Mafanikio ni kujaza uwanja, kusafiri na timu. Tumekuja kwenye kujaza uwanja, nimekutajia. Naona unatafuta tafuta majibu huna. Tunaenda kusafiri na timu.
Kusafiri.
Mashabiki kusafiri na timu kuhamasishwa, huwezi kusafiri. Tunakwenda Ruangwa zimeenda gari 8.
Sasa ndio mbinu hii.
Nisikilize basi. Tunakwenda Dodoma zimesafiri gari 14. Nitajie msemaji gani kafanya hivyo? Nchi. Ukitoa Ally Kamwe.
Mechi za kafu watu waoni kabisa mechi hizo.
Mechi za kafu hizo hizo za kafu.
Mnajitafuta tafuta sana kuingia uwanjani.
Hizo hizo za kafu. Tuhesabu hapa tu ya makundi. Nani kaingiza watu wengi? Si rekodi zipo? Kwani hakuna? Msimlazimishe mtu kwa vile mchekeshaji mkaja kupambanisha na watu. Ally Kamwe ndio msemaji peke yake mwenye media medani nchi. Peke yake nchi mwenye medani Ally Kamwe. Nitajie mwingine nani?
Twende kwenye mechi yenu ya mwisho.
Huko ndo twende.
Matumaini yako vipi?
Huko tunapokwenda ndo maana nakwambia msifananishe wachekeshaji na wasemaji. Sisi mechi yetu ya mwisho tunawaomba mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga. Kwa sababu ni wavivu kuja uwanjani. Hii lazima tuambiane ukweli. Hii mechi sisi tunaenda kufuzu. Tunawahitaji mashabiki 99%. Mechi yetu tunacheza Jumamosi saa 10. Benjamin William Mkapa. Hatuhitaji tuone ngazi, sio viti. Hatuhitaji tuone ngazi.
Maana yake ufuriko hilo.
Hatuhitaji tuone ngazi. Hakuna sababu mwana Yanga ukaangalia kwenye TV. Kwa sababu Mwarabu hapa hatoki. Na pili, kuna kitu nataka niwaambie leo. Kwenye TV hauoni live. Labda leo niwaweke sawa. Kwenye TV hauoni live, unadanganywa. Unadanganywa sehemu gani blaza? Kaa na redio yako kwenye TV.
Ndio utajua unadanganywa.
Ndio utajua kama wewe uangalii live. Kwa sababu TV goli tayari wewe bado unaangalia. Maana yake si Benjamin Mkapa tushashangilia, tumekaa chini, wewe ndio unaona goli.